Sawa, mimi nimekuelewa vizuri Oscar. Kama ukiwasikia kiungo mkongwe ukimsikia na Jemedari, wachezaji wamekosa spidi. Wachezaji hawa ambao wamewapa mafanikio makubwa Simba msimu uliopita kwenye klabu bingwa, kufika kwenye hatua kubwa na kwenye michuano ya ligi na kombe la FA. Hii Simba athari zake ni nini? Wachezaji wamechoka ama yale tulikuwa tunazungumza zamani, wazee wazee, sasa hivi ule uzee sasa unaanza kuonekana?
Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaviainisha, huwezi ukapata kitu cha moja kwa moja, lakini haiondoi ukweli pia kwamba hawa ni binadamu, na kwa bahati mbaya kuna watu wanawatazama kama watu ambao wamecheza kwenye season nne, kwa maana ya kutazama tu mafanikio ambayo wamekuwa nayo Simba, lakini ukirudi hapo nyuma, John Bocco ametumika kwa nguvu hii hii kwenye season karibu 10. Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye ametumika kwa nguvu hii hii kwenye season zaidi ya 10 na wachezaji wengi ambao huwezi kumaliza idadi yake pale ndani. Kwa hiyo kuna ishu moja imekuwa ikizungumzwa kila siku kama wimbo ambao hautokuja kumalizika wa Clatous Chota Chama na Luis Miquissone kuweza kuondoka ndani ya timu. Kuna uwezekano hata Luis Miquissone na Clatous Chota Chama wangeendelea kubakia, pengine lingeweza kuwa jambo la muda tu, kwamba ingefika time hata wao ni binadamu. Unaikumbuka Liverpool ya msimu uliopita baada ya kutumika karibu kwenye season nne mfululizo, wanafika Champions League na Madrid wanafungwa, wanafika Champions League finali na Spurs wanatoa taji, wanakwenda moja kwa moja wanaenda kushinda taji la Premier League. Season iliyopita kikosi kilikuwa ni hiki hiki, VVD alikuwa ni huyu huyu, Trent Alexander-Arnold and for the first time aliachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England. Kina Alisson Becker walikuwa ni hawa hawa, lakini ukitazama Liverpool ya msimu uliopita na Liverpool ya msimu huu ni kama ya msimu huu imezaliwa upya, lakini 95% ya wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo kuna kuchoka pia. Ni swala la muda, hawa watu wanaweza wakaadjust, na kwa bahati mbaya maingizo mapya ambayo Simba ameintroduce hawajafika moja kwa moja na kuclick.
Na kuclick.
Ni watu ambao wanahitaji time, kwa hiyo watu wawe na subira, timu inaweza ikaimprove na hasa ukizingatia imeanza kupata matokeo ya ushindi. Nafananisha tukio lile moja kwa moja na kilichomkuta Paul Pogba kwenye mchezo dhidi ya Atalanta. Alicheza vile vile kama Abdulaziz Makame, na kwa sababu alionekana kulalamika sana jana, nilitamani kama sheria zingekuwa zimebadilishwa kidogo ili aonyeshwe kadi nyekundu na achapwe viboko 12 Na fimbo tena.
Kairudie tena.
Kwa kile alichokifanya, kadi nyekundu haikuwa inatosha, alipaswa kusindikizwa na viboko 12 ili iwe fundisho pia kwa wachezaji wengine.
Nipunguze kidogo basi, kumi na mbili vingi.